Ni matumaini yangu umzima wa afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunakupa dondoo ya kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo tutakuwa na magazeti ya Mwanaspoti, Thecitizen pamoja na Mwananchi. Langu jina ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Pamoja nami studioni ni Elias Msuya, moja ya waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi. Yeye atatupa dondoo za magazeti yote matatu kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia kwa leo. Bwana Msuya, karibu studio.
Asante.
Mwambie msomaji, tukianza na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti, Thecitizen, tuangalie zile habari ambazo pengine zimechomoza katika magazeti yote. Ni habari zipi hizo?
Naam, mpendwa mtazamaji, magazeti ya kampuni ya Mwananchi Communications siku ya leo yanazo habari kemkem. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusu wabunge kule Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Dodoma wamepaza sauti kuhusu mashirika yanayofanya biashara, mashirika ya serikali kwamba yasiingiliwe na shughuli za kisiasa. Na moja kati ya mashirika ambayo yametajwa ni shirika la umeme TANESCO ambalo kwa sasa lina madeni mengi kutokana na kile wabunge wanachokiita ni kuingiliwa kwa siasa katika shirika hilo. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni ya mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru ambaye amefariki na jana amezikwa. Mazishi yake yamekutanisha wanasiasa wa pande mbili, wa Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani. Habari hiyo inapatikana pia katika gazeti la Thecitizen, utaipata ukurasa wa mbele. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimelalamikia kupotea na baadaye kupatikana kwa diwani wake kule wilayani Muleba mkoa wa Kagera. Chama hicho kimelitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kujua kilichompata mgombea wa diwani huyo. Kwa undani zaidi wa habari hiyo pata gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye kwa sasa anatibiwa kule nchini Ubelgiji ametembelewa na ujumbe kutoka Jumuiya ya Ulaya. Kupata habari zaidi ya walichokizungumza, soma gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, habari ambayo ni ya kipekee inayoongoza gazeti hilo ni ile inayozungumzia kampuni ya BMI ambayo inafanya utafiti wa uchumi. Imetangaza neema kwa Tanzania kwamba uchumi utakuwa zaidi kuliko ulivyotokea mwaka jana, na sekta ambazo zinapewa kipaumbele ni kilimo na biashara.
Bwana Msuya, tuambie kwa upande wa habari za michezo na burudani kunani huko?
Katika michezo, habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la michezo la Mwanaspoti ni kuhusu michuano ya ligi daraja la kwanza na timu ambazo zinafaulu kuingia ligi kuu. Katika michezo iliyochezwa jana kuna timu ambayo imeingia. Ili kuijua timu hiyo, pata gazeti la Mwanaspoti upate habari zaidi. Tunao pia habari inayohusu mchezaji anaitwa Chirwa na Ajibu wamezidi Simba akili. Wamezidi vipi? Pata gazeti la Mwanaspoti usome zaidi habari hiyo. Na pia tunayo habari inayozungumzia refa atakayechezesha mechi kati ya Simba na Azam amebadilishwa ghafla. Kutaka kujua kwa nini amebadilishwa ghafla, pata gazeti la Mwanaspoti. Kwa habari nyingine za michezo za magazeti ya Mwananchi na Thecitizen, nunua magazeti hayo uzisome kwa undani.
Naam, mtazamaji, huyo ni Elias Msuya, moja ya waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, akitupa dondoo za kile ambacho magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti wamekuandalia kwa leo. Kufikia hapo, MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.